Kusaidia zaidi ya wanawake milioni 11 kwa mwaka na uhakika wa huduma za afya ya uzazi ni moja kati ya vipaumbele 10 ambavyo Umoja wa Mataifa unajivunia. Ikiwa ni miaka 79 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945. Vifo vya uzazi vinavyoweza kuzuilika ni moja kati ya mambo manne ambayo shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu halitaki liwepo nchini Tanzania hadi kufikia mwaka 2030.
Kuimarisha upatikanaji wa haki ya afya ya uzazi.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inapambana na vifo vya mama na mtoto kwa kujenga hospitali za kisasa kila wilaya.
Kwanza tunawashukuru sana viongozi wetu wakuu wa kitaifa katika jitihada zao kubwa za kuboresha huduma za afya nchini.
Wadau wa maendeleo wanaunga mkono juhudi za Wizara ya Afya.
Inshallah tutajitahidi, tukipata mashuka zaidi na vifaa zaidi tutaleta, kwa sababu tunakubaliana na juhudi zenu na kazi yenu nzuri mnayofanya.
Uwepo wa vifaa vinavyotumia teknolojia ya kisasa hospitalini ni jambo moja na utoaji wa huduma ni jambo lingine.
Kwamba nilikuwa na upungufu wa damu, alhamdulillah, serikali na hospitali imefanya juhudi, nimeshaingiziwa damu, nasubiri tu kuweza kuchekiwa tena kwa mara nyingine, imekaa sawa ili kuruhusiwa nyumbani. Saizi alhamdulillah huduma ni nzuri kwa mama toka anapokuja mpaka anaondoka.
Kuimarisha upatikanaji wa elimu na mafunzo ya ukunga ni moja kati ya kipaumbele cha Umoja wa Mataifa. Salba Amor, FP Media.